Mambo. Mambo. Sasa hivi.
Ndio mke wangu mtarajiwa. Eh?
Ai bwana, hongera sana ndugu yangu. Ulipokuwa unaongea nilikuwa unajua mmesiala.
Sasa jamani, baadaye nimekuja tu kwa taarifa.
Tunashukuru sana kaka. Karibu sana ndugu yangu.
Shemeji kaka.
Haya shemu, habari?
Haya, nani?
Ah, karibu sana shemu.
Haya.
Ujira aliyomo yamo ile kama siala siku ile mwanangu mshikaji akamwambia wote mtu mkali hivi na hivi. Ona tujionee kwamba
Mimi nilikuwa na muenjoisha tu, hamna lolote hapo. Unajua kwa nini ujue? Nilipomshika mkono hivi, nikaona kama mkono mlaini, nikajua mtu wa mjini huyu. Ah, wapigaji hawa, mtu wa mjini hawa. Mimi nakwambia. Ona wasemaje ndugu yangu?
Ndio hivyo, kitu kingine, yule ana bonge na maisha gani? Wewe mko wapi maisha yake wenyewe unajua jinsi ana maisha magumu. Wapi atafika nao atafika sehemu yoyote?
Sasa
Afiki sehemu yoyote, mimi nakwambia.
afiki kokote huyo.
hawa anatutia tu.
Dada, odi. Shika dada.
Karibu. Marahaba, vipi?
Safi.
Karibu. Marahaba. Jamani.
Naona mapera yameotaota hapa. Eh?
Wewe, si unajua mimi mama kumwagilia. Umejisahau dada yako mama mtumishi.
Jamani. Karibu.
Karibu na mgeni mketi hapa.
Jamani. Asante. Vipi? Tu.
Karibu uketi.
Naona kama umepumzika na kukaa ndani.
Si unajua niko peke yangu tangu ulivyoondoka naye moja kwa moja.
Ah! Jamani, nimekususa. Nimekususa kweli.
Aisee.
Ah, vipi lakini?
Safi mdogo wangu.
Mambo mengine.
Namshukuru Mungu nipo dada yako.
Ah, kwa kweli nimekuona dadangu, nasubiri kuna wingi.
Wewe na kilimo kuweza?
Ah, kwa kweli. Sasa mimi dada nilikuwa nakwambia nitakuletea surprise.
Sawa.
Huyu mgeni wangu.
Nimemuona.
Yaani in short, yani mume wangu mtarajiwa.
Yaani unamaanisha kwamba ni shemeji yangu.
Eh,
Karibu.
Asante sana.
mimi nimekupokea kwa mikono yangu yote miwili. Ah, labda tufanye tu utaratibu. Sisi tuko wawili, mimi na mdogo wangu. Fanya utaratibu, kuleta barua, baada ya hapo muoane.
Sawa, mimi nimeelewa na hilo swala nitalifanya kwa haraka sana, ili mradi tu tuweze kumaliza hili swala mapema.
Sawa, karibu sana kwa kweli. Nimefurahi kukuona.
Asante. Shukrani, nashukuru sana.
Wewe tena. Na imekuwa kama bahati tu, maana nimeshafanya mambo yangu fulani hivi.
Tena.
Au umesahau kula miguu ya kuku?
Utumbo.
Wewe. Haya sawa. Wacha mimi nielekee jikoni, sawa?
Basi. Haya, sawa, fanya hivyo.
Shemeji, kuwa na amani.
Asante.
Sawa, mimi nipo jikoni.
Haya.
Sahau kuweka la
Wewe, Figisa atakula mume wako safari hii. Wewe tena.
Sawa dada.
Haya.
Sawa.
Usije ukaniambia hapo una pressure hiyo siku ya ndoa.
Pea tunaenda pa pa pa.
Yaani mimi ndo nimechanganyikiwa hiyo siku ukiondoka, nitakupozaje?
Eh, yaani sikia nani?
Lakini shoga yangu, bwanako ni karibu. Kuma tu mlango pita.
Ah, kwa ndani eh? Sawa sawa. Hapa sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Karibu sana. Jamani. Karibu uketi hapo.
Oh, mwenzangu, kuja kutoka mbali.
Karibu.
Asante sana.
Za nyumbani.
Salama tu za nyinyi hapa.
Nzuri.
Mmeshindaje?
Salama tu.
Ndio.
Karibu sana.
Kumbe ndio mko hapa eh? Safi tu sijapotea.
Unapoteaje bwana na wewe?
Eh.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo? Bwana, mimi nimeagizwa na kijana wangu Mkwavi. Kwamba ameniambia familia hii kapata jiko. Mimi ndio kama mshenga. Kwa hiyo hapa sasa nimeleta barua. Ili sio jambo geni. Ndio hii hapa.
Hebu njoo mama kidogo.
Ah, sawa.
Majibu yote yako. Basi wacha na mimi nirejeshe haya majibu utakapo watakachoniambia, basi tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea kusimama.
Sawa.
Haya, sawa. Tutaonana tena kwa wakati mwingine.
Haya, sawa.
Ah, karibu.
Haya. Bwana Mkwavi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo bwana, shughuli nafikiri imeenda vizuri kabisa kama ulivyoniambia.
Sawa sawa.
Nimefika pale kuta yule binti pale na dada yake.
Ndio.
Kama ulivyoniambia, sisema anaishi na dada yake. Basi vile vile. Ufupi barua wamekubali.
Wamepokea.
Wamepokea, wamesoma, wamekubali. Kwa hiyo wao walishindwa kunipa majibu ya direct. Wakatumia njia yao pia. Unaona? Walitumia kwamba bahasha ile ulionipa weka majibu yao mule mule.
Wewe.
Kwa hiyo bwana,
Basi fanya kitu kizuri sana kwa sababu hili jambo bwana nataka liende haraka sana.
umeona
Jambo hili nataka liwe jambo kidogo la wepesi wepesi.
eh? Bwana chereko chereko.
Kwa hiyo ndio hii. Kwa hiyo ameacha majibu yote yako humu.
Yote yako humo. Mimi sijaangalia, lakini jinsi alivyonielekeza nini na furaha aliyokuwa naye anakajaweza kanidanganya. Lazima mzigo upo.
Basi mimi nitakwenda kuisoma, alafu kitakachojiri